Salama, naenda kabisa safi.
Mambo yanaenda sawa sawa.
Ninaitwa Ezekiel Katopi,
Ndio,
niko Tanga Kilindi.
ndio.
Ni muumini wa Yanga, ni muumini wa Yanga, sio mshabiki, ni muumini wa Yanga tangia 86, ni muumini wa Yanga.
Wa Yanga. Yanga
Sasa nataka niseme hivi kwa kuwa mimi nina wito, ila tu nimekuta umehojiana sehemu sehemu, lakini sehemu aliyokuta kwa huyu kijana nataka niweke wazi, naye kaongea, lakini nashukuru ameweka wazi, lakini alikatisha kwa sababu kazi yake aruhusu kukaa tena.
kwamba
Sasa iko hivi, ukitembea Tanzania nzima, ninaomba uelewe kwamba Yanga, mashabiki wa Yanga ni wachache kuliko waumini ambayo wako hai.
sawa, tuendelee sasa. Ah,
Yaani washabiki ni wachache, lakini asilimia kubwa ni waumini wa Yanga. Na muumini tofautisha na mshabiki. Simba ana waumini wengi, ana waumini wachache, alafu ana mashabiki wengi. Nataka nikwambie kitu.
ndio.
Simba ana midomo kupita maelezo, lakini kazi yao ndogo.
Kazi yao ndogo kivipi tena?
Nakueleza.
Ehe.
Kwanza ukifuatilia utaratibu hapa, sisi sasa hivi hapa tumeshikilia mara 30 kombe, yeye Simba atajua mwenyewe 20 na ngapi. Nataka nikwambie kitu. Ningekuwa kama ni bora, ingekuwa ingeongoza kwa haya yote. Lakini mimi nataka tu nitume ujumbe kwa upande wa kushoto. Mimi nasema kushoto, mimi niko kulia.
Ah,
Maana Yanga iko kulia, ni mwananchi. Kwa hiyo mtu anayetokea upande wa pili kushoto sio mwananchi.
sio mwananchi, ni mtu tu.
Ni mtu tu kajitokeza. Sasa anasema hivi, nataka niwaambie aige utaratibu ya Yanga, utulivu wa Yanga, utaratibu wa Yanga, ajue kwamba Yanga umekomaa kwenye mpira.
Ah. Yaani Simba wajifunze kwa Yanga.
Ajifunze kwetu. Nimekuta kuongelea habari ya Dube.
Prince Dube.
Sisi Prince Dube kwamba hafungi hafungi, na anayeongea ni wao. Si hatujaongea na hatutaki kuongea. Si ninachotaka mtu anapitia wakati mwingine hali ngumu hata kiuchumi. Una siku mimi naweza nikafanya biashara nikatoka na shilingi 1000, alikuwa atataka nipate 300,000.
Ni hali ya maisha.
Alafu nikilinda nimerizika. Kwa hiyo Dube bado ni chachu ndani ya timu ya Yanga, ni chachu kubwa.
Yaani uwezo bado upo pale, sio?
Bado uwezo upo, alafu ni kijana. Bado uwezo upo, ila kama kipitia wakati mgumu sio kwao, maana wao hawajui mshahara unalipa kiasi gani.
Ila shida
Kwa hiyo wao huwa mdomo wao apunguze kidogo. Prince Dube alifunga Simba mara nyingi akiwa Azam, kila kiingia anachukua shaba, hata kama bado dakika 5 anapiga, bado dakika 2 anapiga. Kwa hiyo aheshimu na apate kuongelea, aache kuongelea habari ya Dube.
kumbe ni midomo.
Ni mdomo kwao.
Ah, una midomo.
Sisi wana Yanga hatujaongea.
Ah.
Sisi wana Yanga tunamshabikia, tunampenda, tunakaa karibu na sisi. Maana yake yule maisha ya mpira sawa sawa na maisha hapa kwetu mitaani. Unaweza leo ukatoka ukaenda kazini, hujapata hata mteja hata moja, ukarudi nyumbani unachoka, ukaenda kesho amepata, kesho kutwa amepata.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo haya yote maisha ya mpira sawa sawa na maisha ya mtaani tunapoishi sisi. Kwa hiyo watu wa Simba midomo aache, ajifunze kwa Yanga, utulivu wa Yanga, utaratibu wa Yanga, ili asije akatoa matusi kama anapotoa kila siku. Sisi hatuna hilo. Sisi tunaonyesha mtu njia, kama hataki tunamwacha.
Wakati wenyewe pia wanakuambia kwamba hata wachezaji pia wa Yanga wajifunze kwa Simba, wachezaji wa Simba.
Kwa lipi? Maana msioni Simba aliyofanya nzuri ambayo inaweza nikaiga.
Si kama Dube ajifunze kwa Simba kule.
Naweza nikasema Singida, naweza nikajifunza kwao nikaiga. Kama una kitu ambacho hata KMC naweza nikajifunza kwao kama una jambo Simba hana.
Hana cha
Alafu nikwambia kitu. Mwambie leo uwanja hawana anaposema. Leo unatuma ujumbe. Mwambie uwanja hana, ile pale ana sehemu tu ya kufanyia mazoezi. Hata mbuzi anachunga pale, ng'ombe anachunga pale, nguruwe iko pale. Mwambie hiyo uwanja hakuna. Kwa hiyo aliyobaki wao wanaposema tuna kiwanja, yana eneo tu.
Nyie leo hamna.
Ana eneo tu, nikisikilize.
Sawa nakusikia.
Bado si hatujatengeneza. Sawa sawa na sisi tu. Hatujatengeneza, lakini tayari hati tumeshapata.
Ndio.
Tumepewa. Sasa aliyobaki mchakato wa kujenga.
Ndio.
Sasa wao wanasema na kiwanja. Hana kiwanja. Mfumo wa kiwanja ile pale sio kiwanja.
Nini kile?
Kaalika lini na kaingia pale akacheza nao. Hata mfumo wa kimataifa hakuna.
Hamna.
Kwa hiyo aliyobaki nikwambie ndugu yangu mtangazaji, mwambie kwamba Simba ajifunze kwa Yanga, utulivu wa Yanga, mapenzi ya Yanga na watu wao, na utulivu wa Yanga kwa utaratibu zao.
Sisi tukishasema kwamba sisi hili hatutaki, siku hiyo hulali ndani, maana yake unaenda kwa vigezo, tunatoa utaratibu ya kukutoa. Lakini Simba kelele kila siku, tunamtoa fulani, tunamtoa, hawezi.
Sasa hivi wamejipanga, sivyo na wanaanza kutoa hata wenyewe.
Kajipanga wapi?
Wamejipanga kwa wenyewe.
Oh, labda ajipange kwingine, lakini sio kwetu.
Wamejipanga sasa hivi.
Haiwe Simba.
Wanasema sasa hivi timu mbovu nyinyi.
Yaani Simba, jamani nikwambie, Simba sawa sawa na mboga, ugali tayari. Kwa hiyo tunangojea mboga tayari. Akikutana nayo anakula shaba. Ukikutana nayo anakula shaba. Anatujua.
Anajua vizuri.
Anatujua sana. Yaani sasa hivi hapa hata kiletwa leo, ukutane kesho anaondoka miguu juu. Analia sometimes.
Kibosi kabisa.
Alafu nikwambie, tunapokuwa tunafunga, Yanga ana uwezo ya kula chochote anachotaka, hata ng'ombe achinje.
Ndio.
Hajai kuchinja kula supu hajui. Mwambie anajua tu dagaa. Nimemaliza.
Umemaliza? Tuendelee kidogo.
Asante, imetosha.
Masai, unamwonaje Pacome?
Hapa
Pacome Zouzoua.
Suswa.
usiseme dunia ile.
Eh?
Usiongelee dunia.
Pacome.
Sogea tena hapa kidogo.
Ulimwengu yule.
Eh?
Usiongelee dunia yule.
Dunia kivipi?
Pacome hata wenyewe anasema.
Eh.
Kwani mimi naongea tena?
Eh.
Vitendo hapo.
Eh.
Vinaonekana.
Akiona Pacome una visu kali inapita tumbo. Wa! Mwambie Pacome iko pale pale.
Watakutana naye tena?
Na Pacome? Ha? Utasema tena? Simba ukitaja Pacome na maana Simba tayari ina tumbo inapitwa na kisu kali. Chwe!
Yeah. Wanatamani wakimbie muda huo.
Yaani anaweza kaingia hata kichakani. Pacome dunia ukitaja.
Ina maana hata kipindi kile Kibiago alikuwa anamuogopa Pacome nini?
Na Simba aliingia mtaani mara ngapi? Na amekuja amekula shaba. Mwaka juzi kaingia mtaani, akaja tukaulabua. Mwaka jana kaingia mtaani, akaja tukatundika. Yaani ndio kazi yetu ni hiyo. Akate kona kona kona, lakini lazima tutundike.
Kutundika tu. Lazima bakora lazima lango.
Siku ambayo amekuja amefika tunatundika. Alikimbia akasema kwamba tumezuia uwanja. Kumbe alikuwa ni uoga mtupu. Lakini alipotoroka toroka toroka toroka, kaambia sisi tunasubiri tu. Ngoja tunatia tiki.
Kwa hiyo hata sasa hivi kwa timu yenu wanaposema kwamba ni mbovu, akija mnamtundika hivyo hivyo.
Wao kama anasema mbovu, tukutane tuone ubofu iko wapi. Kama sio wao.
Muoneshane basi.
Pale si wala haina kazi.
What?
Najua sisi tabia moja tu ambayo tumeshajulia kwanza Simba. Tukija pale tunatinga tu mabeki. Mabeki ukitinga tu anajifunga yenyewe. Kwani sisi tunatafuta goli?
Hiyo hizo mbinu kumbe mnazo hizo.
Yaani hapa tukifika hapa tunatinga yeye wenyewe akiona amezidiwa anapiga.
Pressure kubwa.
Asema kumbe ananyang'anya mpira, chukua, kelele hakuna.
Anajiweka mwenyewe. Ni moto mzito mnapeleka.
Acha kabisa.
Shukrani sana.
Asanteni, asanteni. Kona kona, lakini lazima tutundike.
Lazima bakora lazima lango.
Siku ambayo amekuja amefika tunatundika. Alikimbia akasema kwamba tumezuia uwanja. Kumbe alikuwa ni uoga mtupu. Lakini alipotoroka toroka toroka toroka, kaambia sisi tunasubiri tu. Ngoja tunatia tiki.
Kwa hiyo hata sasa hivi kwa timu yenu wanaposema kwamba ni mbovu, akija mnamtundika hivyo hivyo.
Wao kama anasema mbovu, tukutane tuone ubofu iko wapi. Kama sio wao.
Muoneshane basi.
Pale si wala haina kazi.
What?
Najua sisi tabia moja tu ambayo tumeshajulia kwanza Simba. Tukija pale tunatinga tu mabeki. Mabeki ukitinga tu anajifunga yenyewe. Kwani sisi tunatafuta goli?
Hiyo hizo mbinu kumbe mnazo hizo.
Yaani hapa tukifika hapa tunatinga yeye wenyewe akiona amezidiwa anapiga.
Pressure kubwa.
Asema kumbe ananyang'anya mpira, chukua, kelele hakuna.
Anajiweka mwenyewe. Ni moto mzito mnapeleka.
Acha kabisa.
Shukrani sana.
Asanteni, asanteni.